Kiongozi wa Chechnya anaapa kulipiza kisasi baada ya shambulio la ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine katika mji mkuu wa eneo lenye Waislamu wengi nchini Urusi. Hata hivyo, mji huo wenye Waislamu wengi huko Urusi umeshuhudiwa na shambulio la pili la ndege isiyokuwa na rubani katika wiki moja. Kiongozi huyo wa Chechnya aliapa kwamba kisasi ambacho atalipiza ni kisasi kisichokuwa na mfano wake baada ya ndege hizo za Kiukraine zisizokuwa na marubani. Ndege tatu zisizokuwa na rubani zilishambulia jiji la Grozny katika Jamhuri ya Chechen ya Urusi siku ya Jumapili. Lilikuwa ni shambulio la pili katika Jamhuri ya Kusini ndani ya wiki moja. Hakukuwa na majeruhi, huku ulinzi wa angani ukidungua ndege zisizokuwa na rubani mbili za adui. Kulingana na kiongozi wa eneo hilo Ramzan Kadyrov, ambaye pia ni kamanda anayeongoza kikosi cha Chechen katika vita huko nchini Ukraine, anasema kwamba ndege ya tatu ilianguka kwenye majengo ya kikosi cha polisi wa kutuliza ghasia cha Akhmat Grozny chini ya walinzi wa kitaifa wa Urusi. Wakati mwingine utakapokuja na wazo la kupiga Jamhuri ya Chechnya na ndege zisizokuwa na rubani, kumbuka kwamba tutafanya mashambulio ya kuchagua mahali ambapo wafanyakazi wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine hukusanyika, anasema Kadyrov. Baada ya makombora hayo, aliwapa wanajeshi wa Urusi maeneo ya wanajeshi wa Ukraine. Kulingana na yeye, makombora mawili ya Iskander yalipunguza wanajeshi 200 wa vikosi vya jeshi la Ukraine katika shambulio kwenye moja ya vifaa katika mji wa Kharkov saa 6 mchana. Kadyrov amesema kwamba kushambulia na kuua wanajeshi 200 bado sio kisasi, tutaendeleza na visasi vingi zaidi. Kulingana na ripoti kuhusu shambulio la mji huo kwenye vyombo vya habari vya Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi bado haijatoa maoni rasmi kuhusu kombora hilo. Siku ya Alhamisi, ndege isiyokuwa ya rubani ya Ukraine iliharibu kambi ya polisi huko Grozny katika Jamhuri ya Chechnya na kuleta athari kwa namna moja ama nyingine, ambapo imewajeruhi wanajeshi wanne. Kuhusu ari, majaribio kama haya yanaimarisha tu imani yetu katika ushindi na nia ya kumshinda adui haraka, Kadyrov aliandika katika ukurasa wake. Ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine ziligonga kambi mbili za polisi huko Chechnya, ambapo Ukraine ilianzisha mamia ya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani kwenye mikoa mbalimbali ya Urusi katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, kuzidi kwa mzozo wake na Moscow. Mara ya kwanza ndege isiyokuwa na rubani ilifika Jamhuri ya Chechnya ilikuwa ni mwezi Oktoba. Hata hivyo, katika chuo kikuu cha kikosi maalum cha jeshi la Urusi kilikuwa lengo wakati huo. Hapo awali Kadyrov alisema kuwa zaidi ya wapiganaji 47,000 ikiwa ni pamoja na watu wa kujitolea 19,000 wamepitia mafunzo katika kituo hicho tangu kuongezeka kwa vita. Hata hivyo, Ramzan Kadyrov, miongoni mwa viongozi wanaoaminiwa na rais wa Urusi Vladimir Putin, ameongoza kikosi cha Chechen miongoni mwa maeneo ambayo yana Waislamu nchini Urusi. Na pia alisema kwamba mpango wa Ukraine wa kurusha ndege zao zisizokuwa na rubani utakabiliwa vikali na majibu yasiyokuwa na mfano. Hata baada ya kurushwa kwa ndege hizo mbili zisizokuwa na rubani, Chechen kupitia kiongozi wake mkuu alirusha kombora la Iskander ambalo anadai kwamba liliua watu karibia 200. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa ufupi, lakini nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.